My name's Jack, and I'm in Strathroy, and I'm enjoying the Santa Claus Parade in 2024. We come here every year to see Santa, and the kids have a whale of a time. That means they have a good time. And they get candy, and they wave to Santa Claus. Yeah.
Do you?
The big kids.
It's for the big kids.
All the big kids love coming too, right?
So this is the way you launch Christmas season in Canada.
Exactly.
Okay. And it has been like this like every year?
Every year.
Oh, that's nice.
You behind us the whole time?
Leo ni siku ingine tena.
We walked out, we're like, oh, he must have left.
Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Tuko Strathroy sahi na kama unaweza ona sio kawaida. Mostly nimekuwa nikiwaonesha barabara zikiwa wazi bila watu, tofauti na siku ya Remembrance Day ambao watu walikuwa wako wengi. Leo ni siku ingine ambao nilipenda nikulete hapa. Tuko Front Street kama unaweza ona, tuko Front Street na watu ni wengi. Kuna event fulani, unajua wazungu wana value sana masherehe na wameanza mapema sana sherehe zao za Christmas. Kama unaweza ona watu wako wengi tofauti na hali ya kawaida. Kuna sijui niseme carnival, Father Christmas anazunguka leo, ako kwa barabara, na nikasema ni opportunity mzuri ya mimi kukuonesha venye Canada huwa wanasherekea Christmas. Wao wanaianza mapema, wako na vitu zao zinaitwa food bank, ambao watu wengi wale ambao maisha iko chini wanaendaga kuchukua chakula na vitu kadhaa. So leo ni siku ambao huwa wanazunguruka wakirecall chakula, Santa Claus akizungushwa, na ni carnival ya kabambi sana, event kubwa ambao wanazungukaga wakienda na recall vitu kadhaa, wanaenda wakipeleka kwa hizo ma food bank zao, wakisupport wale watu ambao hawajiwezi. Ndio naona hao wako na watu wako na hao wako na hizo mapepa, na watu wanasoma kwa barabara wako na mabahasha, wanaenda wakidonate, wanaenda wakidonate. Polisi na wasupport kila kitu. So ni event ya kabambi ambao inahusisha tauni mzima, watu wanaenda wakidonate, wakiwish watu Merry Christmas na vitu kadhaa. Na kuna wanamuziki pia wakisindikiza event. Nataka ni kupe nafasi ya kuenjoy the music. So wanaenda wakipea watoto pia ma sweets nini, na kuna wale pia wamejipanga na bahasha zao juu ya kusupport. So ni siku yao wana support wale wenyewe hawajiwezi na vitu mbalimbali. Wazungu wako na vitu kadhaa ambazo zinasaidia sana ndugu zao, ama niseme wazungu wenzao. Wako na vitu mingi mzuri ambazo zinasaidia sana wazungu wenzao. So huwezi ukakaa na njaa ukiwa huku kwao, huwezi ukawa na shida ukiwa huku kwao. Uko na vitu nyingi sana ambao wanasaidiana wao kwa wao. Hizi ni gari za zimamoto, huwa tunaita zimamoto.
Sherehe kubwa sana ambao unaona wengi wamekuja. Wale ambao wako karibu na barabara wameweka viti zao, wengine wametoka masehemu mbalimbali na wanakuja na viti zao juu ya kuweza kusupport hii event.
You're blocking two little kids. Can you stand back there, please?
Oh, sorry, it's okay.
Thanks.
Let me be here. Oh, sorry. Nazuia watoto na wamekuja pia kuona na kusherekea, so ikiwa hapo mbele na wazuia. Na wako na sweets na vitu kadhaa wanaenda wakigawanyia watoto, na pia wale ambao walijipanga kuweza kuwasupport na vitu mbalimbali pia wanawaletea.
You want to open that? Okay, put the others in your.
Unaona hii inavuta zile vitu ambazo watu wana donate. Ni njia ya kusema wale ambao hawana chakula hii wakati wa Christmas, wale ambao pengine kazi iliwaishia na vitu mbalimbali, wasishindwe kuweza kupata kitu ya kula kwa hii period ya Christmas.
How cool is that car? That's a cool car. You could do some driving. That's even cooler, eh?
That is so cute.
Who's fans sitting in the back?
She's too into the rocket.
Funny at that age they like it. Yeah. Nobody wants it.
Oh, look alive. You gotta get working. Give him a wave. Oh, what do you say?
Hivyo ndio wenzetu huwa wanasherekea Christmas.
Thank you.
Hivyo ndio wenzetu huwa wanasherekea Christmas. Kwao ni sherehe kubwa sana ambayo inachukua mwezi mzima.
Next time just grab the bag.
Kama nasema zaidi ya mwezi, sababu bado tuko Novemba na already wao wameshaanza. Na ni kitu ambayo itaenda mpaka Disemba. Wanaenda mpaka Disemba mwisho. So ni sherehe kubwa sana kwao. Wao wanachukulia Christmas tofauti na vile huwa tunaichukulia Afrika. Nadhani nchi za Uingereza ni kati ya nchi ambazo zinaichukuliaga sherehe kubwa sana na zinaisherekea sawa sawa kweli. Ijapokuwa kiundani hatuwezi tukaingia sana wala kujua ni nini inakuwaga kwa mind yao ama kwa akili yao wakisherekea hivyo, tofauti na vile baadhi ya watu wanaisherekea Afrika ikichukuliwa kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Swali langu ni je, pia wao wanachukulia kama kuzaliwa kwa Yesu ama wanaichukulia kivipi? Yaani kila mtu kulingana na jinsi anaichukulia. Hawa ni Strathroy Lions Club. Kuna madansa wengine wakali sana na kikundi kingine kubwa kia muziki ambao kinatokezea. Najua wakifika karibu mtaweza kuwaona na kuenjoy aina ya dance yao. Wako na dance style yao tofauti kidogo na yale ambayo tumezoea kuona. So leo tutaona vitu mingi sana. Nadhani ni nafasi nyingine kubwa ya kukuonesha ya kwamba Strathroy iko na watu. Nimezoea kuzungusha Zile siku ambazo hakuna watu.
Oh, Lenny, look.
Hii! Mziki tamu. Na enjoy mziki huku wenzenu.
Look at the doggy, Lennox. That's a Christmas doggy. Wow.
So kwa Christmas ishaanza na washaanza kuishiana Merry Christmas already. Unajua kila watu wana njia yao ya kucelebrate Christmas. Wazungu wako pia na njia yao unique ama system yao tofauti sana ambao wanatumia kusherehekea Christmas tofauti na kwetu.
Yeah. Look at the snowman.
Na ukizunguka kwa mitaa mbalimbali tayari utaona already baadhi ya nyumba wamesha decorate hizo Christmas decorations zinawekwa nje. Wao huwa waweki ndani, ati ukuje uone ndani. Hapana, lazima uione nje. Lazima uione nje. Hivyo ndio huwa wanafanya, ndio njia ya kucelebrate pia Christmas. Tofauti sana na kwetu, tofauti sana na vile huwa tunaisherekea ama kuifikiria. So kila watu wako na njia yao. Ikiwa wakati wa Halloween, nyumba nyingi sana ziliwekwa decoration ya Halloween, na saa hii ni wakati wa Christmas, nyumba nyingi tayari zimeshawekwa decoration ya Christmas na kadhalika.
Smell it, it's expensive gas.
Hawa ni wale wanadili na dog, wanasema dog park. Unajua huku wako pia na maclinics ama mahospitali ambazo dogi zinashughulikiwa vizuri. Na yenyewe utaona dogi zingine utafikiri ni doli.
Is that happy dog?
Muziki watatu ambao wanajitokeza sasa.
Whoa. He's sending millions.
Hawa sasa wanakuja kishotokan, wako mpaka na mapanga. Believe on the Lord Jesus Christ and thou soul be saved. Hawa ni Wakristo. Kuna viatu ya wazee huku sasa.
No, you wish.
Christmas kwa wenzenu imeshaanza, nyinyi mnaanza wakati gani?
I'll show you what
Sherehe zinanoga huko, Christmas ndio Christmas. Hiyo ni mwanzo. First Strathroy Club.
Right by the big park.
Happy birthday! Happy birthday! Yeah. Yeah. When is your birthday? Oh, I keep forgetting.
Hawa ni club ya wana maji sasa. Kitaka boat,
It was his birthday November 4th.
wale wavuvi, hawa ndo wanadili nao.
Yeah, in the next one. I'm not going to be like in the parade. I'm going to be like surrounded in a circle. Cause no, I dance.
December 12th, something like that. It's going to be in front of the and she's singing.
Angalia dansa wengine hao wana dance kistyle.
Pale umeenjoy na bado hawajaisha. Najua kuna group zingine ambazo zinaendelea. Acha niweze nikuzongeze side ya chini kidogo uweze kuona wale ambao wanabaki, sababu bado ni wengi ambao wanazidi kusonga. Hiyo ni aina yao ambao wanatumia kusherehekea Christmas. Ni kama launching ya December ama ya Christmas. Unajua hizo ni aina za sherehe zao, na leo ndio wana launch rasmi sherehe za Christmas Canada. So ni sherehe kubwa ambao wanaheshimu na ambao wanasherehekea kwa kishindo. Hii ni klabu ya wanaoitaga wanani tena? Oh, thank you. Hiyo ni klabu ya wanaoitaga wanani tena? Oh, wacheza golf. Wacheza golf. Na tofauti na hao kuna bado wale ambao wanaendelea. Leo nitakuonesha leo na uweze kujua kwamba Strathroy iko na watu. Ukitaka kuwaona ni zile siku special kama za leo. So kukiwa na event utaweza kuwaona. Happy holidays. Nilikuwa nafikiri hizi ni line za mwisho, kumbe ni kama ndo tunaanza. Ni kama ndo tunaanza. Acha nisimamie hapa kusudi nisizuie wengine, nikupee nafasi ya kukuonesha madansa wengine ambao wanatokea. Hii ni dancing through the snow. Oh, dancing through the snow. So hawa ni madansa wa wakati wa snow. Inamaanisha wao hawakuwagi na time nyingine ya kudance tofauti na wakati wa snow. Ikifika wakati wa snow ndo wanakuletea dance. So hizi dance ambazo wanafanya ni aina ya dance ambazo zinafanyika wakati wa snow peke yake. Music, msituambie stories za copyright tafadhali. Ngoma iko kwa sherehe na kwa hiyo occasion ndo tunaweza kuisikiza. So
We found our Christmas wish with a little help from all of you. The sleigh tonight, we made it snow tonight. Merry Christmas, it's alright. Santa rocks, oh yeah. Santa rocks.
hawa ni Strathroy United Football Club. Hawa ni mafootballer sasa. Ndio unaona kila kitu yao ni ball. Hawa ni mafootballer. Hawa ni mafootballer. Acha niweze kukusongeza tena mbele kiasi tuweze kuona ni kikundi gani ambacho kinafuata. Baridi inazidi kuongezeka, lakini hatuwezi tukakosa kukuonesha vitu muhimu sababu ya baridi. Tutahakikisha tunakufikisha mwisho ya event uweze kuona kila kitu ambacho kinaendelea mahali hapa, na itakuwa vizuri sana. Hii ni club gani? Champions 2024 OBA ama OBA. Sijaelewa hiyo ni club gani, acha nisizuie watu, kwa maana niweze kusimamia hapa nikupe image safi, nisizuie wengine.
Ni club ya, sijasoma vizuri lakini inaitwaga ni Rocket Ball. Hii ni club ya wacheza Rocket Ball. Wakisindikizwa na hawa wanakaa zimamoto ama ni no, hawa ni askari sasa. Hawa ni askari. Acha nikupeleke karibu ya maaskari vizuri, wakitembea na kombora. Wakitembea na kombora.
Look at this guy.
Hawa ni maaskari sasa. Wanakuja na gari yao, sijui ni ya mwaka gani. Alafu iko well decorated. Hawa ni majeshi.
I think he wants you to stop.
So ni department zote za Strathroy ndo zinaweza kudefile siku ya leo.
Hey, what's that camera?
Wakikuone. Oh, I'm just taking a video. It's a GoPro. Hawa ni wale wana produce maziwa. Hawa ni wale wanatuletea maziwa. Oh, thank you. Na bado kuna maziwa ya bure. Hata mimi nimepata moja. Ndio naona wako na ng'ombe kubwa. Hawa ni wale wana produce maziwa. So ukitaka unaweza ukapata mbili ama tatu ama zaidi. Youth Performing Arts. Oh, hawa ni kama madansa pia, vijana wadogo ambao wanafanya arts tofauti ama aina mbalimbali ya michezo. Acha niweze kukupea kwanza dance ndio tutaweza kuendelea. Kula ngoma hiyo.
Does your mom know that?
Hawa ni madansa. Hawa ni second chance. Sijui ni second chance gani sasa ndo tunapewa na wao. But now wanatupea ngoma. Nao wanatupea, oh sorry. Hawa nao wanatupea ngoma. I will look for a place here. Maybe nikae chini. Yeah. Hi. Nakwambia watu ni wengi, department zote na maofisi, kama vile watu mbalimbali ambao wanafanya vitu mbalimbali, makazi manene, wamekusanyika wote kama mtu mmoja kwa ajili ya kusherehekea hii launch ya Christmas season hapa Strathroy.
Huku ndio watu wote wanaanzia. Hawa ni wapanda maua, Forest of Flowers. Hawa ni wale wanadili na maua. Ukitaka maua, mti, kwao ndio utapata. Na bado ni wengi, hawajaisha, ni wengi, ni wengi. My FM.
Look at the big chicken. Oh, probably not. There's a big truck. Don't get it, Theodore. There's a big truck coming. It's big. What do you do when you see a big truck, eh, yo?
Nani?
Yeah, get that arm going. Get away up there.
Hizi ni truck ya watu wa mayai.
Pick up that candy now. Go pick up some of that candy. No? Okay.
Deacon.
Go.
Big P zombie.
Okay, back up. There's big tractors coming now. What's this one? Full live? I didn't read it.
Wow.
Those are big wheels, aren't they?
So hawa wengine ni hawa ni wajenzi sasa. Hawa ndio wale wanashughulika na zile nyumba tunaishi Canada. Hawa ndio wanashughulika nazo sasa. Hawa ni watu wa mashevale ama horse, inaitwa nini? Farasi. Inaitwa farasi. Hawa pia ni kati ya wale wanalinda wanyama msituni. Kwa hiyo ni kila department ya Strathroy nadhani wako kwa barabara leo kwa hizi
Hi, my name's Jack, and I'm in Strathroy, and I'm enjoying the Santa Claus Parade in 2024. We come here every year to see Santa. Yeah.
You
Even the big kids.
it's for the big kids.
All the big kids love coming too, right?
So this is the way you launch Christmas season in Canada.
Exactly.
Okay, and it has been like this like every year.
Every year.
Oh, that's nice. Is there any event that will follow after this, or this is the beginning and people are just celebrating, everyone just as they want?
Yeah, it just keeps going.
Oh, okay. That's nice.
As we wait for Santa.
Oh, that's nice. Mwezi mzima inahesabiwa kwa Christmas. So Ndio maana unaona watu wote wamekuja ndio maana unaona department zote zimeweza kuhusika kuweza kuja kusherekea pamoja nao. So hiyo ni njia ambao hawa ni wakata mti hao. Hao ni wakata mti. Hao ni wakata mti. Klabu ya wakata mti hao. Sijajua hizi mziki tutafanya aje juu ya copyright leo. Lakini hao wanaimba live. Hao wanaimba live. Hao wanaimba live. Hiyo ni live band. Hiyo ni live band. Hiyo ni live band. Hiyo ni live band. Sasa Father Christmas ndio huyu mwenyewe na hizo dia zake zikimvuta. Father Christmas mwenyewe ndio huyo. Wako wengi kiasi ya kwamba nashindwa kuhesabu. So hivyo ndio wazungu huwa wanasherekea Christmas kivyao. Najua Afrika tuko na njia zetu za kusherekea Christmas, pia wao wako na njia zao za kusherekea Christmas. Sherehe zao za Christmas zinabamba. Leo ni launch. Kwa hiyo hiyo ni mwanzo ya kuonesha kwamba tuko Christmas season na Christmas ina launchiwa rasmi Canada. Sasa sherehe zote zinaweza zikaanzishwa ama kufuatwa sababu zisha launchiwa rasmi. Unaona aje njia yao ya kusherekea Christmas? Nilikwambia tutakujulisha mengi. Hii ni moja kati ya vitu ambazo hatujawahi kuona Afrika, lakini kwao ni zile ambazo wanachukulia za kawaida. So hivyo ndo wana launching Christmas kwao kusudi sherehe zingine zote ziweze kuendelea. Kama bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe